Na tunaendelea na Surat Shuaraa, tukianza mwanzo kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Tasin Mim, kama ambavyo tumewahi kuzungumza ni harufu alhurufu almuqattaati, ambaye makusudio yake anayajua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni moja ya ijazul Qur'ani dhidi ya wale wanaoleta shubha na kuleta ukaidi mbalimbali. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kwamba tilka ayatul kitabil mubin, kwamba tilka hizo tunazokusomea tunazokuteremshia wewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ayatul kitabi ni aya za kitabu almubinu, zilizokuwa wazi kabisa. Al-ayatul qur'aniyya allati anzalnaha alayka ayuha rasulul karim, aya hizi za Qur'ani tulizoziteremsha kwako wewe mtume mtukufu, almubin, zinaweka wazi kabisa kwa fasaha kabisa, bimaana banin mubalaghatan fil wuduhi wadhuhuri, zenye kubainisha kwa ufasaha kabisa, zenye kueleweka vizuri zaidi. Na kama ilivyokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kila akifanya kazi ya dawa ya kufikisha, lakini anaona reti ya watu kukubali kwao yale yanayoyafikisha ni ndogo, ikawa inamhuzunisha sana, inamhuzunisha na kumsikitisha. Allah subhanahu wa ta'ala ikawa anamliwaza kwa kumwambia la'allaka bakhi'un nafsaka, pengine unaweza ukapelekea kuiangamiza nafsi yako, bisababi takdhibi lkafirina lak, kwa sababu ya ukaidi wa makafiri dhidi yako, alla yakunu mu'minin, kwa kutokuwa kwao wenye kuamini kwa yale ambayo unayowafikishia. Inawezekana kabisa ikawa hamin, huzuni na msongo wa mawazo ukakuzidi pale unapoona hawa watu hawakubali na wala kufuata yale unayoyafikia, na pengine ni katika watu wako wa karibu kabisa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia la in nasha nunazzil alaihim minas samai, ayuha rasulul karim, ewe mtukufu mtume, usiwe katika hali ya namna hiyo. La tafal dhalik, isikuchukue hali hiyo, isikuchukue hali hiyo, usisikitike kwa kiasi hicho mpaka ukafikia hali ya kuiangamiza nafsi yako. Na hii mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama huwa kusikitika kwake watu kutoamini ni kulingana na ile sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alielezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam raufur rahimu bil mu'minina, ni mpole mwenye huruma kwa waumini, tena azizun alaihi ma anitum, yanampa shida yale matatizo yenu ninyi. Kwa hiyo kwa kutoamini na kujua kwamba mafikio yao hawa yatakuwa ni mabaya na mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo lile likawa linamwea zito sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamfariji kwa kumwambia usifanye hivyo, in nasha nunazzil alaihim minas samai, tukitaka tutateremsha kutoka mbinguni ayatan, tutateremsha dalili za wazi wazi, fadhallat anakum, zitakazozifanya shingo zao, bimaana nyoyo zao, makundi kwayo, laha, kwa aya hizo, khadhiina, wenye kunyenyekea. Lau tungetaka kufanya hivyo, Tukitaka sisi Allah subhanahu wa ta'ala lau angetaka bihikmatihi wa adlihi, kwa hikma yake na uadilifu wake, angetaka Allah subhanahu wa ta'ala kuleta jambo lolote kwamba lazima watu waamini, kama ambavyo ilivyotokea kwa wana wa Israeli. Allah subhanahu wa ta'ala sema idh rafa'na fawqahum tur, tulivyoinua juu yao aturu, tulivyoinua mlima, tukawaambia kwamba msipoamini huu mlima tutauachia, utawafunika. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala angetaka kulifanya kama hilo kwa watu wako asingeshindwa, lakini amejalia swala zima la imani ibakie ni hiari ya mtu, chaguo la mtu. La ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, hakuna kulazimishana katika dini. Mwongozo umeshabainishwa, umeshawekwa wazi, umeshakuwa fasaha, unaeleweka, njia ya sawasawa inajulikana. Kwa hiyo ni utayari tu wa watu, utayari tu wa watu kufuata yale ambayo yanayoelekezwa. Hapahitajiki kutumia nguvu kumfanya mtu aamini. Kinachohitajika ni kumwelekeza, kumwambia na kuufikisha ujumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyekupa wewe wafikishie. Suala la wao kuongoka ni juu ya ke Allah subhanahu wa ta'ala bihikmatihi wa adlihi, lakini wewe kutumia nguvu, innaka la tahdi man ahbabta, wewe huna uwezo wa kumuongoza kumfanya aongoke aokoke yule ambaye wewe unayependa. Wewe kazi yako ni kufikisha ujumbe, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala katika Sura An-Nur anavyotuambia, kul atiu llaha wa atiu rasul, sema uwaambie mtiini Allah wa atiu rasul, na mtiini mtume. Fa in tawallahum, mkipuuza kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, mkipuuza kumtii mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, basi fa innama alayhi ma humila, yeye mtume sallallahu alayhi wasallam ana majukumu yake aliyoyachukua, anayowajibika kwayo majukumu hayo. Wa alaikum ma humiltum, na ninyi mna majukumu yenu, mna wajibu wenu wa kutekeleza yale ambayo mnayotakiwa kuyatekeleza. Na jukumu la mtume, wama ala rasuli illa albalaghul mubin, hakuna jukumu wanalowajibika mitume ila ni kufikisha, ufikishaji wa fasaha wa kuweza kueleweka. Hilo ndilo jukumu la mitume, na kwa hiyo yeye amefanya kazi yake. Ninyi msipofikisha, hilo ni kwenu, kama ambavyo anavyotujulisha katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa yauma yunadihim fayaqulu madha ajabtumul mursalin. Wa yauma yunadihim, siku ambayo tutakayoitwa siku ya Kiyama, watu wakaitwa, alafu wataambiwa, fayakulu, pakasema kuambiwa wao, madha ajabtumul mursalina, mmewajibu nini mitume yetu tuliyoituma? Kila wanadamu wataulizwa kwamba mmeitikia vipi wito, maelekezo aliyokuja nayo mitume kuja kuwafundisha kwenu ninyi, mmeyaitikia vipi? Hilo ndo jukumu la kwetu sisi. Juu yetu sisi ni kuitikia, kukubali, kupokea na kutekeleza yale ambayo mitume wametuletea. Kwa hiyo na kwa hivyo tutaulizwa majukumu hayo. Fala nasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin, tutawauliza wale ambao tuliowatuma kufikisha ujumbe. Fala nasalanna alladhina ursila ilayhim, tutawauliza wale tuliowapelekea ujumbe. Wala nasalanna almursalin, na tutawauliza wale tuliowapa kazi ya kufikisha ujumbe. Sisi tulioletewa ujumbe kama tulivyosema katika Suratul Qasas, Allah subhanahu wa ta'ala ndo atatuuliza madha ajabtumul mursalina, na mitume Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuambia katika Suratul Maida, yauma yajma'u Allahu rusula fayaqulu madha ujibtum, siku tutawakusanya mitume na kuwauliza mtiitikiwa nini juu ya kazi ambayo tuliowapa mkaifikishe. Mitume kazi yao ni kufikisha. Kwa hiyo wa in tuti'uhu, na mkimtii mtume, tahtadu, mtaongozeka, mtaongozeka. Kwa hiyo mkitaka mafanikio, ninyi ni jukumu lenu Kusikiliza na kumtii Mtume. Kwa hiyo inna sha'anu nazzila alaihim minas samai ayatan, tukitaka kuteremsha dalili, tukitaka kutumia nguvu kuwateremshia wao walazimike kufuata kwa nguvu, fadhallat, uwezekano huo zikawa nyoyo, shingo zao, nyoyo zao khadhina, zenye kukubali jambo hilo lipo, lakini hatujapelekea hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia wama yaatihim, na wala hatukuwapelekea wao min dhikri, ukumbusho min arrahmani, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muhdathi, mpya mpya. Maanake wahi ulikuwa unakuja kwa vipindi kama tulivyoona kule katika Suratul Furqan, mpaka makafiri wakasema wakala alladhina kafaru laula nuzila alquranu jumlatan wahida, kwa nini hii Qur'ani isinge? Amebainisha kwa kuweka wazi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaiteremsha hivyo, linuthabbita bihi fuadaka warattalnahu tartila, na kusomea kidogo kidogo ili kuithibitisha hii Qur'ani katika kifua chako. Kwa hiyo wama yaatihim min dhikrin min arrahmani muhdathin, hatukuwa tunawapelekea, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafikishia ujumbe mpya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa kanu anhu muridhin, ila wao walikuwa juu ya ujumbe huo, juu ya maelekezo hayo ni wenye kuyapuuzia. Wao walikuwa ni wenye kuyapuuzia, wasiyazingatie wala kutafakari. Kwa ufupi, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea hali zilivyokuwa kwa makafiri dhidi ya ile Qur'ani, kile inavyoteremshwa, badala ya nyoyo zao kubadilika, wao nyoyo zao zikawa zinaendelea kuwa ngumu tu mara kwa mara, yani hazikubali kabisa maelekezo yale. Fakad kadhabu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea fakad kadhabu, wameendelea kupinga, wamedumu kwenye hali ya kupinga, kuikaidi amri, kukaidi maelekezo, kukaidi mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa ukaidi wao huo, wewe usihuzunike wala usipate shida. Fasayatihim ambau, zitawajilia wao habari, kuwajilia wao habari au taarifa, bimaana zitawajilia wao adhabu, makanu, juu ya yale ambayo kwamba bihi, kwayo, yastahziuna, walikuwa wanayacheza shere. Fasbiri fasayatihim ambaul adhabi alladhi kanu yastahziuna bihi indama tahaddathahum an, zitawajia wao habari za adhabu, zitawajia taarifa za adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala juu yao, na zitawafika kwa ukaidi wao huo, adhabu zitawafika. Kwa hiyo wasubirie tu, wasawfa ya'lamuna hina yarawna al'adhaba man adallu sabila, watakuja jua pale watakapoiona adhabu siku ile, ndo watajua nani aliyepotea katika njia ya sawasawa, kama ambavyo pia alivyosema juu ya watu wa Nuh, wasema sayalamuna ghada manil kadhabu al-ashir, kesho siku ya Kiyama watakuja kujua manil kadhabu al-ashir, nani ni muongo tena ni mzushi aliyekuwa mbaya zaidi. Watakapoiona adhabu watajua. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatoa maelezo makali kabisa kwamba watu kufanya ukaidi juu ya maelekezo ya Allah waendelee na wataendelea kuishi na wataendelea kuyapata wanaoyapata kama wanadamu hapa duniani, lakini siku yao ikifika, basi sayalamuna. Ndo Allah anasema fasayatihim ambau ma kanu bihi yastahziun awalam yarau ila al-ardhi, hivi wao hawaoni kuiangalia hii ardhi, kuangalia duniani, hawatazami hawatafakari na wakajua, kam ambatna fiha, tumeotesha mimea ya aina ngapi, min kulli zawjin karim, kila aina ya mimea iliyokuwa mizuri bora kabisa. Mengine matunda yake machungu, mengine matamu, mengine machachu, mengine yako hivi, mengine yako hivi. Ala kulli hali, Allah subhanahu wa ta'ala ameleta aina mbalimbali za mimea. Sura nyingine yusqa bima'in wahid, wanachuoni wanasema yusqa bima'in wahid wazaharu alwan, mvua ni moja tu, lakini mimea ya aina mbalimbali, mingine michungu, mingine mitamu, mingine ndio hivyo ina ugwadu.
mengine hata haivutii hata kuiangalia, ukiiona unaiogopa. Lakini sasa hawaangalii. Kuangalia maana yake kwa kuzingatia na kutafakari na kujua kwamba aliyeumba hivi, aliyetengeneza miti hii, aliyoipanga, aliyoiotesha miti hii hapa duniani, huyo ndo anayefaa kuabudiwa na ana uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo asikilizwe maelekezo yake na afuatwe, na wala hivi vitu havijatokea kwa bahati mbaya, wala havijatokea kwa sijui hali ya miundo mbinu sijui ya kinchi au ya kimazingira, bali yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maeneo mangapi Allah subhanahu wa ta'ala, wa fil ardi qit'un mutajawirat, kueleza katika sura Ar-Ra'd. Katika ardhi kuna vipande viko jirani kabisa, lakini unaweza kukuta hapa kuna miti ina miba, hapa kuna miti haina miba, hapa kuna miti inaota michungu, hapa kwenye ardhi hii hapa mimea inaota, hapa mimea haioti. Katika eneo hilo hilo hakuna cha miundombinu, hakuna cha nini. Hata ukitumia teknolojia kufanya namna yote ile, kama Allah subhanahu wa ta'ala hajataka kuleta kuotesha, basi hicho kitu hakioti au huo mmea hauwezi kuota katika maeneo hayo. Basi haya yote inatosha kuzingatia na kuona na kutambua kwamba mfanyaji wa haya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo zingatieni ukubwa wake na uwezo wake, na kwa hiyo mnatakiwa kumtii. Inna fi dhalika la aya, hakika katika hayo. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la aya an iti inbat likulli zawjin karim fil ardi, kule kuotesha mimea ya aina mbalimbali duniani, basi kuna mazingatio tosha kwa watu. Lakini wama kana aktharuhum mu'minin, hawakuwa wengi wao wenye kuamini. Pamoja na haya yote yanaonekana na watu wanayajua, kama anavyotuambia katika sura nyingine, wakam min ayati yamurruna alaiha fil ardi wa fis samai, uwezo, dalili za uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ngapi zinapita duniani na ardhini, mbinguni, na zinapita katika eneo wanazoishi, lakini wahum anha muridhun, wao ni wenye kuzipuuzia. Wa inna rabbaka, na hakika ya Mola wako, lahuwa al-azizu rahim, ni mwenye nguvu, al-azizu asiyeshindwa, ndo maana yake, sahibul izzati wal ghalabati wal qahri, mwenye nguvu asiyeshindwa, anayeweza kufanya chochote anachotaka kukifanya kwa wakati wowote na wala hakuna wa kumziwia. Lakini pia arrahim, mwingi wa rehema, alwasi'ur rahma biibadi, kwa waja wake, haithu lam yuajiluhum biluqubati ma kufurihim, kwa namna miongoni mwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala ni pale ambapo lam yuajiluhum biluqubati ma kufurihim, hakuwaharakishia kuwaadhibu pamoja na ukafiri wao. Kwa nini amefanya hivyo? La'allahum yatubuna au yaqilun, pengine wao watazingatia au wakatubia, kama alivyosema katika surati Shura, Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha. Allahu latifun biibadihi, Allah ni mpole kwa waja wake, ni mpole kwa waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala angetaka kuadhibu ma taraka fil ardi dabbatan, asingeacha kiumbe chote katika hii ardhi, angetaka kuadhibu kwa yale makosa ambayo watu wanaoyafanya, lakini bilutfihi wa rahmatihi, kwa upole wake Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake kwetu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa hatuadhibu. Makosa mangapi tunayofanya, Allah anatuchelewesha, anatupa muda ili tupate kutafakari na kuzingatia na kujirudi na kumwelekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni juu yetu kuitumia vizuri, kutumia vizuri rehema za Allah subhanahu wa ta'ala na upole wake Allah subhanahu wa ta'ala kwetu, tukaweza tukajirekebisha, tukajiweka katika mstari wa sawa sawa. Insha Allah, Allah akituhakikisha, tutaendelea na aya ya 10 ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kuelezea habari za Nabiyullahi Musa alayhi salam. Nabiyullahi Musa alayhi salam, habari zake zimeelezwa katika sura nyingi sana katika Qur'ani ili tupate kunufaika. Kwa hiyo tutazielezea insha Allah darasa linalofuata biidhnillah, kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutaishia hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.